Kamatwe tu, ashtakiwe, eh? Alipishwe ile kodi, alipe kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na ukifika ukithibitisha kwamba wewe umekosea, huwezi kuwa mbunge wala mwakilishi wala waziri, kwa sababu miko ushaipoteza tayari, wewe unafukuzwa katika chama, na ukifukuzwa kwenye chama ushapoteza nafasi zote za uongozi. Nakumbuka hapa kuna kipindi kina Seif Sharif na kundi lake lote walinyang'anywa kadi tu, wakapoteza kila kitu. Mansuri hapa kanyang'anywa kadi tu, kapoteza kila kitu kwa mambo hayo hayo. Sasa leo we are not serious katika kuwasimamia. Na kwa nini si serious? Viongozi waliotangulia mbele hawaonyeshi mfano. Baadhi ya viongozi hawajui mapinduzi, hawajui muungano. Leo ni viongozi wanashika mamlaka, wanasema watafuata maadili. Chama wanakijua, hiyo CCM hawaijui. Wao wamechukulia kadi, wamepata uongozi tu. Kuto kukataa kuichangia serikali ukiingiza biashara zako ni meja. Wakati wa Magufuli kitu kama hicho uthubutu kufanya, na hivi sasa hivi kwa Samia hufanyi. Si tumeelewana? Kuwa kiongozi ndio ile maadili miko. Kwa kiongozi wa kitaifa, bwana wewe ni kusamehe kila kitu, uachie wananchi. Unataka utajiri, acha uongozi, ukafungue kampuni huku uendeleze. Lakini leo mtu anapata unafasi siku 3 tu ajenga palace, ajenga palace tena na mbwa kufuga, watu hawana ruhusa kwenda huku, mbali walinzi watakao kuwepo kwa wampate. Kwa hivyo maadili na miko ya viongozi sasa hivi haipo, ni maneno ya mdomo, si vitendo, watu hawafanyi. Nimewahi kusema kwamba ujenzi wa taifa na moyo wa kujitolea katika shughuli za kujitolea umepotea sasa hivi. Kwa nini umepotea? Maskini ya Mungu yoyote akishapata ngazi ya kitaifa anaanza kukimbia katika ujenzi wa taifa, hashiriki, si mkewe, si mwanawe, si ndugu yake, lakini matunda ya umma, ile keki anashiriki kuila. Tena anatoa fungu yeye, anampa na mwanawe na ndugu yake. Sasa hii ni mifano ambayo wewe hata kama ukinyamaza, wananchi wanajua.